Serikali ya CCM iliamua kulifufua shirika letu la ndege kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, ilikuwa sababu ya kujenga heshima na kulinda hadhi ya taifa letu. Kama mnavyojua, Tanzania ni kubwa na imejijengea sifa kemkem duniani. Hivyo ilikuwa ni aibu sana kwa taifa kubwa kama letu kutokuwa na ndege. Ilikuwa ni aibu. Watu milioni 55 na ushe. Nchi kubwa yenye kila kitu, ina dhahabu, ina almasi, ina tanzanite, ina wanyama, hakuna hata ndege. Ilikuwa ni aibu. Na ndio maana tuliona hii aibu kwanza tuitoe. Zipo nchi zingine zina population ya watu wachache tu, lakini zilikuwa na ndege. Sisi wenye rasilimali hizi zote tulikuwa hatuna ndege. Kwa hiyo tuliona tuanze kuitoa aibu hii ambayo tulikuwa tukiipata Watanzania. Lakini pili, tumefufua ATCL ili kuimarisha na kuboresha huduma za usafiri wa anga nchini. Nafahamu kwenye hili wapo watu wanadai kwamba Watanzania hawahitaji usafiri wa ndege. Ndugu zangu, hiyo si kweli. Katika ulimwengu wa sasa hakuna nchi isiyohitaji usafiri wa ndege. Watanzania pia wanahitaji usafiri wa ndege, na hasa ili kufanya shughuli zao za biashara. Bila usafiri wa ndege wa uhakika, wakulima wa maua walioko Mbeya, Njombe, Arusha na kadhalika watashindwa kusafirisha mazao yao. Bila usafiri wa ndege wa uhakika, wavuvi wetu kwenye ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa wataendelea kukosa masoko ya uhakika, hasa masoko ya nje ya nchi. Hivyo narudia tena kusema kuwa Watanzania wanahitaji usafiri wa ndege. Ni kweli kuwa Watanzania wengi wamekuwa hawatumii usafiri wa ndege, lakini hii haimaanishi kuwa hawahitaji usafiri huo. Wengi wetu tumekuwa hatutumii usafiri huo kwanza kwa sababu kutokuwepo kwa safari za ndege za uhakika kwenye maeneo mengi nchini kwetu. Mathalani, nimeeleza kuwa zamani ATCL ilikuwa ikifanya safari zake kwenye miji mitatu tu, Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Sasa katika hali hii watu wa maeneo mengine wangepandaje ndege wakati hakuna ndege zinazofika huko? Mtu wa Katavi angepandaje ndege? Mtu wa Singida angepandaje ndege? Kwa hiyo ndio maana watu walikuwa hawapandi ndege. Lakini sababu ya pili iliyowafanya Watanzania wasitumie usafiri wa ndege ni gharama. Zilikuwa gharama juu. Sio siri kuwa kwa muda mrefu gharama za usafiri wa ndege nchini zilikuwa juu sana. Mathalani, kabla ya ndege zetu za Bombardier kuanza kutumia huduma, gharama za kwenda na kurudi Bukoba ilikuwa zaidi ya shilingi milioni 1. Watu wa Bukoba wanafahamu. Hiki ni kiasi kikubwa ambacho ni Watanzania wachache wanaweza kumudu. Lakini tangu Bombardier zimeanza kufanya kazi, gharama zimepungua sana. Mathalani, hivi sasa gharama ya kwenda na kurudi Bukoba ni wastani wa shilingi 400,000. Hii imefanya idadi ya wasafiri nchini kuongezeka. Kama tulivyosikia, ATCL zamani ilikuwa inasafirisha wastani wa abiria 4,700 tu kwa mwezi, lakini sasa inasafirisha wastani wa abiria 21,000 kwa mwezi. Na hii imewezekana kutokana na kupungua kwa gharama, lakini pia kuongezeka kwa maeneo inakotoa huduma kutoka maeneo matatu ya awali hadi kufikia maeneo 10 hadi 12 hivi sasa. Ni matumaini yangu kuwa kadiri bei zitakavyozidi kupungua na kutokana na jitihada tunazozifanya za kujenga na kuboresha viwanja vyetu vya ndege sehemu mbalimbali, kwa sababu sasa hivi kuna mkakati wa kujenga viwanja 11 vipya, idadi ya wasafiri nina uhakika itaongezeka. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, sababu ya tatu iliyotusukuma tufufue ATCL, ambayo pengine ndiyo kubwa zaidi, ni kukuza sekta yetu ya utalii. Kama mjuavyo, nchi yetu ina vivutio vingi vya utalii.
Tunashika nafasi ya pili duniani. Lakini licha ya kwamba sekta ya utalii inaongoza kwa kutupatia fedha nyingi za kigeni, mchango wake bado sio mkubwa sana. Na hii imetokana na nchi yetu kupokea idadi ndogo ya watalii. Mwaka jana tulipokea watalii milioni 1.3 tu. Katika tathmini tuliyoifanya kwenye nchi nyingi zinazopata watalii wengi, tuligundua kuwa karibu zote zina mashirika ya ndege imara. Misri kwa mfano inalo shirika lake la ndege na inapokea takriban watalii milioni 10.1 kwa mwaka. Morocco ina takriban watalii milioni 12 kwa mwaka. Afrika ya Kusini milioni 10.29 kwa mwaka na kadhalika. Hata wenzetu Kenya wanatuzidi watalii waliokuwa wanawapokea. Kwa kuwa mashirika ya ndege yamekuwa imara katika maeneo hayo, yamekuwa rahisi kwao kusafirisha watalii kwenda kwenye maeneo hayo. Kama mnavyofahamu, mwaka jana kwa mfano, watu bilioni 4 walisafiri kwa ndege duniani. Na mwaka jana huo huo, mwaka 2017, watalii duniani waliosafiri kwa ndege walikuwa bilioni 1.3 waliosafiri, waliokwenda kutalii. Lakini 70% ya watalii hao walitumia ndege. Kwa hiyo mnaweza mkaona mnapokuwa na ndege, watalii wengi wanatumia ndege kwenda kwenye maeneo ya utalii. Hii ndiyo sababu kubwa iliyotusukuma tufufue shirika letu la ndege. Na hii hasa kimsingi sababu iliyotufanya tununue ndege hii kubwa. Tunataka ndege hii iwe inafanya safari za kimataifa na kutusaidia kutuletea watalii wengi nchini.
Kwanza kabisa tunazo Bombardier tatu ambazo zinabeba watu 76. Leo hii Mheshimiwa Rais, muda mfupi ujao tutapokea Dreamliner moja ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 262. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, mwezi Novemba mwaka 2018, mwezi wa 11 ujao, tunatarajia kupokea ndege mbili ambazo ni Bombardier CS 300 ambazo zitakuwa na uwezo wa kupokea wa kupakia abiria 132 kila ndege. Kwa hiyo tunazidi kuimarisha shirika letu. Lakini hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa sababu tayari tumeshalipia ndege nyingine Dreamliner kama hii tunayoipokea leo, na tunatarajia mwezi Januari mwaka 2020 ndege hiyo tutaipokea tena ili tuendelee kuimarisha usafiri wetu wa anga na tuweze kutumia vivutio vyetu vya utalii ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia tunavyo hapa Tanzania.
Hii aina ya Boeing 787-8 tutaanza kuitumia kwa huduma za usafiri wa anga kwa safari za ndani ya nchi katika vituo vya Dar es Salaam, Kilimanjaro na Mwanza. Hatua hii itawezesha kufikia matakwa ya usafiri wa anga kwamba marubani wetu kwanza wafanye kitu kinachoitwa route training, na hiyo itafanyikia hapa. Hivyo Mheshimiwa Rais, baada ya hapo kuanzia mwezi Septemba mwaka huu, ndege hii itaanza safari zake nje ya nchi kwenda miji ya Bombay, Guangzhou na Bangkok, Thailand. Vile vile tumeanzisha utaratibu ambao utatuwezesha kwenda katika nchi ya Uingereza na miji mingine muhimu katika soko la usafiri wa anga.